Wa upinzani nchini Uganda wameshikilia kwamba wabunge wamekamatwa, kunyanyaswa na kuzuiliwa na vyombo vya dola nchini humo. Hii ni baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii inayoonyesha kwamba mmoja wa wabunge hao akiwa katika hali mbaya ya afya. Miongoni mwao ni Robert Kyagulanyi, mbunge na msanii maarufu nchini humo kwa jina jingine Bobi Wine. Bobi Wine amekuwa maarufu tangu kuingia bungeni mwaka uliopita na semi zake za kushambulia uongozi wa Rais Yoweri Kaguta Museveni zimepokelewa kwa shangwe muda wowote tu na wananchi ambao waliochoshwa na uongozi wa serikali ya Museveni. Polisi nchini humo wanaarifu kwamba Bobi Wine na Francis Zaake walikamatwa baada ya wafuasi wa mgombeaji mmoja huru kurusha mawe ama kuirushia mawe gari ya Rais Kaguta Museveni siku ya Jumatatu katika eneo la West Nile.
We are the country, we are the future, we are the change we badly need. We are the youngest population in the world, we stand a chance. We are the leaders of the future, and the future is today.
Bobi Wine encompasses a threat that Museveni faces, and the threat is real, and the threat is not Bobi Wine as an individual. The threat is the fact that the demographic dividend in Uganda is not in favor of Museveni. Young people are not going to vote Museveni whatsoever. He has to use violence if he has to keep in power, and we know he wants to stay in power. And we see him, we see our story. Like in all of us, younger people in this country, we see our story and we see the future. He might not, I'm not saying, a lot of people say, oh, he's going to be the president or something. I don't believe that he might be or he might not be, but I believe that he's a good political mobilizer. I believe that he has a good skills.
Very unfortunate that 75% of the voters in Uganda today are the youths. But now the regime of President Museveni is charging us to do something which is illegal, in quotes, according to them, but it's legal constitutionally. If we see that someone is misdirecting our country, the constitution allows us to fight whoever is doing so.
Na bila shaka swala la Bobi Wine pamoja na Zaake ndio limesalia kwenye vichwa vya wengi, sio Kenya, Afrika Mashariki au hata Afrika, bali hata ulimwengu kwa ujumla, kukiwa na shinikizo nasukumwa moja kwa moja katika balozi mbalimbali ulimwenguni zikipeana ujumbe mmoja tu kwamba wamwachilie huru Bobi Wine. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Mimi naitwa Ali Manzu Aise, nachukua fursa hii kwa niaba ya shirika hili la ama kampuni hii ya Standard Group kuwatakia ndugu zetu kutoka jamii ya Kiislamu siku kuu njema ya Eid al-Adha, na vile vile kesho ni siku pia, tukutane panapo majaliwa yake Muumba. Kwaheri kwa sasa.